Baada ya Simba kuweza kuondoka kule nchini South Africa, inasemekana kwamba ameelekea kumalizia albamu yake. Sasa katika vitu ambavyo vinaonekana kuzungumzwa sana katika mitandao ya kijamii ni jinsi ambavyo alimwacha dilema Zari the Boss Lady, na aliweza kumwacha tu baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuweka picha yule jamaa yake nena kwa jina la Dark Stallion. Lakini wengi hatufahamu nini ambacho kiliweza kutokea mpaka Simba akaamua kusitisha kuwepo kule nchini South Africa na kuelekea kule nchini Zanzibar. Sasa inasemekana zilizo chini ya kapeti ni kwamba Simba anataka kumfuata Tanasha, na pia ameonekana kutofurahishwa na Zari kuweza kumposti tena yule jamaa yake, na kila kitu kina sababu ya msingi, kwa sababu tunaona Simba kitu ambacho hakitaki ni kwamba kuona dharau au sio bwana, kuona dharau inaendelea kwa Zari, kwa sababu yeye katika nyimbo moja alisema kwamba moyo wake unamuuma sana anayempenda kimdharau. Kwa hiyo dharau aliyoionyesha Zari the Boss Lady kumposti yule jamaa ikiashiria kabisa kwamba hamuhitaji tena Simba. Lakini pia anataka kuwaaminisha watu kwamba yeye ni kwamba kwa jinsi ambavyo anaona ni kama Diamond hajawa 100% kwamba anamuhitaji tena, na pia inaonekana Diamond labda pengine anataka kumtumia na kukimbia, lakini sasa ndio maana Zari ameamua kuwa attention kwa hilo, kwa sababu asije kaumbuka baadaye na mwisho wa siku mambo yakawa mabaya. Lakini pia kingine ni kwamba Tanashadonna Oketch yeye mwenyewe ameonekana kutojibu chochote na pia kutomtaja Diamond wala Zari, lakini pia ameonekana kutumia namna nyingine ya kuweza kuhakikisha kwamba anamvuta Simba, kwa sababu kiukweli katika maisha ya Tanasha inasemekana kwamba anamhitaji sana Simba, kwa sababu Naseeb Junior katika malezi yake anatamani kuona wazazi wawili wakiwa pamoja. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana kuendelea kwamba Simba ameonekana kukataa kurudi kwa Zari na kuelekea Kenya kumfuata Tanashadonna Oketch. Yape maoni yako sana na hili, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.